Hii ni Habari Kwanza.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, kuna swali dogo sana ambalo watu wengi huwa wanajiuliza. Hivi watoto au vijana wote wapo salama nyumbani dhidi ya ukatili wa kijinsia? Aliandika makala haya ni Jeniffer Kayombo. Kama nilivyoweza kukuuliza hapo awali, kwa sasa nyumbani ni mahali salama kwa baadhi ya watoto? Je, tumejiuliza swali hilo baada ya wanafunzi au watoto hasa wa kike kuelekezwa kukaa nyumbani? Ni muhimu kujiuliza swala hili kwa sababu kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa corona COVID-19, haki za watoto na wanawake zilikuwa zikikiukwa sana, kiasi kwamba walikuwa wakifanyiwa unyanyasaji, ukatili wa kijinsia kwa kubakwa, kulazimishwa kuolewa, ukeketaji kwa watoto wa kike na kadhalika. Kutokana na ripoti ya THDS 2015-2016 inaonyesha kuwa moja kati ya wanawake 10 Tanzania wamekeketwa tayari, lakini pia ilionyesha ukatili wa kingono unaongezeka kutokana na umri, yaani asilimia 11 kati ya miaka 15 hadi 19 kwenda asilimia 18 miaka 40 hadi miaka 49. Pia mimba katika umri mdogo kati ya mabinti wa miaka 15 hadi 19 iliongezeka kwa asilimia 4 kutoka mwaka 2010 na kufikia asilimia 27 mwaka 2016. Kuna swali inabidi tujiulize tena. Je, unafikiri kwa kipindi hiki hali itakuwaje huko majumbani ambako watoto wapo wanaishi? Hoja yangu ni kwamba kabla ya hili janga, vijana walikuwa na uwezo wa kwenda shule karibia siku nzima. Hata kama wengine walikuwa wanakabiliwa na ukatili au unyanyasaji, ilikuwa ni rahisi kugundua haswa kwa marafiki, walimu au hata majirani. Lakini vipi kuhusu sasa hivi ambapo hawaruhusiwi kwenda popote, na hii kama njia ya kuzuia kupata na kueneza COVID-19? Watoto wengi wanaripotiwa kupitia ukatili wa kijinsia wakiwa nyumbani. Hii inamaanisha kuwa kuna mtoto sasa hivi anakabiliwa na unyanyasaji au ukatili nyumbani kwao. Itakuwa ni ngumu kutambua, lakini ni ngumu zaidi kwao kutafuta msaada. Kwa hivyo tujiulize, tufanye nini? Tunapofikiria juu ya kubadilisha miradi ili kuitikia janga hili la korona kwa ajili ya kuelimisha jamii namna ya kujilinda kupata virusi hivi, tusisahau kuendelea kuelimisha juu ya haki za watoto na vijana. Na hii ni kwa kutoa habari sahihi na kutumia njia rafiki kuwafikia watoto waliotengwa kama waliopo vijijini ambao wako katika hatari kubwa zaidi. Tunaweza kushuhudia ripoti za vyombo vya habari kutoka kwa baadhi ya mikoa kuwa wazazi wanalazimisha watoto wao kuolewa, wengine wanawalazimisha kukeketwa, wakati wengine wakisafirishwa mijini kufanya kazi za ndani. Janga hili litakapokwisha, tunaweza kuwa tumeongeza idadi ya wasichana wajawazito walioolewa, waliokeketwa na kadhalika. Itakuwa ni kama tumepiga hatua 4 mbele halafu 5 nyuma. Nini kifanyike? Ni wakati wa dawati la jinsia la kitaifa kuendelea kufanya kazi kwa bidii nzima kuzuia matukio haya, kwani liliundwa kwa ajili ya watu kuripoti matukio ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, wanawake, lakini pia na vijana, na kuruhusu watu kupiga simu namba 116 bure kwa kutoa taarifa. Dawati hizi zinafanya kazi masaa 24 ili kuzuia vitendo vyote vya kikatili. Pia tusisahau kwamba wavulana pia hupitia ukatili hasa wa kingono, kulawitiwa. Wazazi au walezi wana jukumu kubwa la kutumia wakati huu wa kukaa nyumbani kulinda watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia, na hii ni kwa kuhakikisha wanakaa kabisa ndani ya nyumba na wanaendelea kukuza uhusiano wa karibu walionao kwa kuwa na muda wa kucheza na watoto wao, kujenga mazingira rafiki kwa watoto, lakini pia kuongea, lakini pia kuhakikisha kuwa watoto wanaolala na ndugu zao wanafuatiliwa kila siku, kwa sababu wakati mwingine nafasi hiyo inaweza kutumika kwa unyanyasaji wa kijinsia hasa kingono. Ikiwa mzazi ndiye anayefanya vitendo hivyo na ikiwa mtu anashuku, ni bora kupiga simu 116 kuripoti. Wazazi peke yao hawawezi kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia, lakini pia kupitia serikali, asasi zisizo za serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa pamoja, ninaamini huu ni wakati mzuri wa kuendelea kuwekeza katika majukumu ya kidigitali na vyombo vya habari Kwa kuwafikia jamii na habari tofauti kupitia programu za televisheni, magazeti na vituo vya redio. Lakini bila kusahau utumiaji wa watu wenye ushawishi ambao wana wafuasi wengi kama vile wanamuziki, watangazaji, wasanii na kadhalika. Haki za watoto ni haki za kibinadamu. Sote tuna jukumu la kuzilinda. Tuendelee kuchukua tahadhari na kujikinga na COVID-19 ili turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Mpaka wakati ujao.